Mimi nilishawahi kusema sawa, Kilichomgharimu Manula ni ile mechi ya dabi, kwa sababu dabi inaweza ikakuweka katika destructive margin na inaweza ikakuweka kwenye constructive margin. Kwa hiyo dabi imemweka Manula kwenye destructive margin, lakini kwa Tanzania hii hakuna golikipa ambaye anaweza akamfikia Aish Manula. Yaani kwa magolikipa hapa ndani hapa, yaani hakuna bado. Aish Manula bado ni Tanzania one. Na hata ile mechi ya juzi kati kama tungekuwa naye nadhani angetusaidia vikali sana. Kwa Aish Manula kiwango chake bado mimi nakiona kiko pale pale, isipokuwa kwenye uwezo tu wa penati naona kidogo kama amefanya nini, kama amepungua, lakini kiuhalisia Aish Manula bado kiwango chake bado kiko juu, bado yuko vizuri, isipokuwa aina ya uongozi tuliokuwa nao Simba Sports Club ndio ulompoteza, tulopoteza kipaji cha nani, cha Aish Manula mpaka leo hii.
Hivi yani uongozi wa Simba ndio kama umepoteza uwezo wa Manula.
Ni mechi ya goli 5 ndio ilompoteza Manula. Kwani ni mechi ipi? Ni mechi ya goli 5 ndio ilompoteza nini? Manula. Haiwezekani mchezaji ana miezi 8 yuko bench, anatoka injury, alafu unaenda unampa mechi kubwa kama ile. Umeelewa? Kwa hiyo ni uongozi wa Manula pamoja na benchi la ufundi ndio lilosababisha Manula mpaka leo afanye nini? Apotee, kwa sababu dabi imemweka katika nini? Destructive margin. Mpaka leo hii watu wa Simba bado hatumuelewi Aish Manula pamoja na ubora wake. Lakini Aish Manula bado ni golikipa bora. Hata pale Azam mimi nadhani Ibenge itafikia mahara atamrudisha langoni kama alivyoanza hivi katika Mapinduzi, ingawa Foba alikuwa AFCON, lakini siku atakayoaminiwa Aish Manula, mimi nina uhakika kabisa national team tayari tunarudisha golikipa wetu. Aish Manula ni golikipa, sio golikipa wa masiara masiara.